Tusaidie kupata matunda nikimaanisha watoto, na Mungu atulinde tuendelee kuwaona wajukuu zetu, maisha yetu yakapate kuwa ya furaha, ya amani na upendo. Asante.
Punga mikono vigelegele. Sasa mama, sikiliza. Wewe bana, wewe ni hatari lakini salama. Nataka now let you make the introduction in English. Introduce your fiancé in English. You are welcome.
Thank you, Mr. MC. Baby, welcome for this place. I welcome for you for this place, for this night. We're here to celebrate together with our parents and our neighbors. Welcome to celebrate together. Thank you, Mr. MC. Thank you, my husband to be.
Wow! Kama mama yeye. Bwana msijaliwa, nilikuwa nataka nikuonyeshe mtoto ametoka kwenye familia ya kisomi. Yaani huyu ndio amefeli, ameishia chuo kikuu, digrii ya kwanza. Wengine wote wana digrii mbili, tatu na moja ndio ya huyu tu basi. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Hongera sana mama. Unamwona mtoto alivyokuwa mzuri. Wakati Mungu anamuumba, Mungu alifanya kitu kizuri sana. Mtoto kapachikwa pua limepachikwa, ni alikuumba kutengenezwa. Mtoto shingo unaona mwenyewe. Mtoto akitabasamu jino inaonekana kama vile jino yani fupe kama maziwa kutoka Usumani. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Hongera sana mama, umependeza kwa kweli, hata uzuri unachangia. Kwanza kwa kawaida, jamani wazazi, hongereni sana. Chama kwa ajili ya wazazi tafadhali. Hey, sawa sana bwana harusi, hongera sana. Mtoto yuko yani mwemwele mwemwele. Jamani, raha sio raha. Naomba umpe mic tafadhali bwana harusi mtarajiwa. Mpe mic. Baba karibu. Safi. Mtoto ana heshima jamani. Asante DJ. Haya. Baba karibu, bwana harusi wetu mtarajiwa kwa ajili ya utambulisho. Karibu sana.
Asante sana ndugu MC. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kufika mahali hapa. Bibi yangu mtarajiwa kiukweli umependeza, nilikuwa nimekusahau
Jamani, sikilizeni maneno ya bwana harusi, bado piga story huko. Sikiliza huko. Twende baba.
lakini namshukuru Mungu nimekutambua
Aha. Twende.
na kushukuru kwa kunikaribisha mahali hapa.
Yeah.
Bila kupoteza muda, ndugu MC, naomba niwatambulishe watu ambao tumeambatana nao.
Nini hapo? Tambulisha kwanza mke wako. Yeah. Twende.
Ndugu waalikwa, mbele yenu kuna malkia, mwanamke mzuri mwenye muonekano mzuri kama mnavyomuona, anameremeta, mke wangu mtarajiwa aitwaye Bi Felista Domitio Konola.
Chapa makofi ya vigelegele. Sawa sana. Sasa can you speak in English few characteristics of your wife to be?
Yes, I know.
Yeah. Huh?
Thank you.
Yeah.
My dear wife to be, I'm just be here to celebrate with you. Thank you for welcoming me. God bless you. I love you so much. And you are so beautiful indeed.
Jamani.